Mtazamaji wa Njaro TV, mechi tayari imekwisha kumalizika kwenye dimba hili la Jamhuri jijini Dodoma Tanzania, ambapo kulikuwa kuna mechi ya kumalizia msimamo wa ligi kwenye ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20, ambapo kulikuwa kuna mechi kati ya Dodoma Jiji na JKT Tanzania, ambapo matokeo yamekuwa Dodoma Jiji wamefungwa 2-1. Yani mechi imekwenda kumalizika kwa matokeo hayo, ambapo JKT Tanzania wameibuka na ushindi wa magoli mawili. Sasa tutakwenda kuzungumza na kocha wa Dodoma Jiji aweze kutuambia mechi ilikuwaje, lakini pia bila kusahau yeye ndio mwongoza ligi kwenye msimamo huu wa ligi hii ya vijana umri chini ya miaka 20. Tutakwenda kuzungumza naye tusikie mechi ilikuwaje kwa upande wake. Coach, hongera na pole kwa mchezo.
Nashukuru sana, nashukuru mchezo umekuwa mzuri, mchezo umeisha salama, ndio kikubwa tunashukuru.
Kwa upande wenu Dodoma mmekuwa ni nafasi ya kwanza kwenye zile nafasi nane bora, lakini mechi hii ya mwisho mmefanya vibaya. Kipi ambacho kilikuwa wapi kulikuwa kuna mapungufu mpaka mmeweza kupoteza mchezo huu?
Of course tulijaribu kufanya rotation ya kikosi na kuwapa nafasi wachezaji wengine ambao hawapati nafasi mara kwa mara. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wamecheza leo ni mchezo wao wa kwanza kabisa. Kwa hiyo ile match fitness na vitu kama vile, kwa sababu ku qualify ni jambo moja, lakini pia kuwapa nafasi wengine ambao hawapati nafasi. Kwa hiyo wao walikuwa bora katika mtindo huo, lakini all in all tunachoshukuru tumeongoza kundi. Kwa hiyo tunajipanga na mchezo ujao na kwa ajili utakavyokuwa tumepangiwa ratiba itakavyokuwa.
Mwalimu, lakini tukiangalia kipindi cha kwanza mliweza kushika mchezo vizuri. Kipindi cha pili kumekuwa kuna changamoto kidogo mpaka mmeweza kupoteza game hii. Wapi kumekuwa kuna mapungufu ambayo yameweza kuwa ni madhaifu kwa upande wenu?
Nafikiri kikubwa ni kama vile nilivyosema awali, mimi nawapongeza sana vijana wangu kwa sababu wamejitahidi kujitoa kwa asilimia 100. Tulikuwa na wachezaji zaidi ya sita ambao sio regular kwenye kikosi na wengine pia sio na position zao, lakini ilikuwa ni kuwapa nafasi. Kwa hiyo wao wamekuja kucheza kupata matokeo na sisi tumekuja kupata matokeo, lakini kwa kuwapa nafasi wengine. Kikubwa unajua, tuanza kufocus ya kuangalia tulivyo qualify, focus yetu ilibadilika na kuona ni jinsi gani tunaweza kuongeza na ni squad sasa ikawa kubwa. Kwa hiyo ni pamoja na kuwapa match fitness wachezaji wengi zaidi. Kwa hiyo tumeendelea kufanya vile vile rotation ya kikosi ambapo sasa unapompa mchezaji mpya kiufundi kuna vitu vingi vidogo vidogo ambavyo anakosa. Anaweza akawa mchezaji mzuri kabisa. Leo mimi mwenyewe nikakuuliza hapa usimuone ambaye labda ilikuwa mechi yake ya kwanza, lakini wamecheza vizuri, niwapongeze. Mimi kama mwalimu nilikuwa najua kwamba yule hachezi vizuri kwa asilimia 100, sio kwa sababu uwezo hana, ni kwa sababu ilikuwa ni mechi yake ya kwanza, mechi yake ya pili. Mwingine huwa anaingia sub, lakini leo tumewaanzisha kabisa wacheze. Lakini wapongeze JKT, wamekuwa na mchezo mzuri, wamepata matokeo, na sisi pia tujipongeze kwa sababu pia matokeo haya hayatuondolei sisi kuendelea kuwa mabingwa.
Tayari nadhani michuano imekwisha kumalizika. Una neno gani la kuzungumzia kuhusiana na masuala haya mazima ya michuano jinsi ilivyokuwa?
Michezo haijaisha kwa maana ya kwenye makundi mchezo umeisha, yes, kwa sababu baada ya hapa tunaenda kucheza sasa finali ambako federation watakapotupangia. Yes. Lakini niwapongeze TFF, mashindano yamekuwa mazuri. Of course kuna changamoto mbili tatu, lakini tuna share pull and push. Sisi kama vilabu tuna changamoto zetu, lakini TFF lakini vimefanya kwenda. Unajua ni kitu kubwa sana kwa mchezaji kumpa nafasi ya kucheza, hasa vijana. Kwa hiyo amecheza mechi nyingi, amesafiri, amepata exposure ya kucheza osho na maofisho mechi rasmi. Kwa hiyo niwapongeze na tusiache, inaweza ikaendelea. Mpira unakuwa polepole, tuna ligi ya wanawake inafanyika, tuna ligi ya vijana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa federation, lakini pia halmashauri pia of course wamekuwa wametusupport, tumesafiri na wachezaji wetu na kila kitu. Kwa hiyo kama kulikuwa na changamoto ni chache. Unajua mimi nasema siku zote, unajua tunalinda mpira kwa sababu hawa ni vijana. Of course unajua kila mtu anavutiaga kwake. Unajua kila mtu anasema wale wanachezesha wakubwa, wale wanachezesha wakubwa. Lakini angalia, mimi inawezekana na wachezaji wadogo zaidi kwenye timu yangu. Talks of Saido, talks of Mlipo. Lakini bado ile sio lengo kuu. Kwa hiyo lengo kuu ni kucheza na kuwafanya wacheze. Lakini watu wa Dodoma pia waisupport hii timu yao. Tena imebeba brand name kabisa ya mkoa wao, Dodoma Jiji, kwa maana jiji la Dodoma na timu yao. Kwa asilimia kubwa ni vijana wao, wao ndio wanakaa nao majumbani. Kwa sisi bado tuwaombe kwa sababu wao ndio wanaishi nao muda mwingi. Wao ndio kaka zao, wengine ndio wajomba zao, wengine mama zao. Waendelee kuwashauri na kuwatia moyo kwa sababu hichi kizazi tunakilea sisi, tutakifundisha uwanjani, lakini kuna watu watakaoishi nao huko nyumbani. Of course tuendelee kusapotiana ili basi hawa watoto wafike katika yale malengo ambayo wamejiwekea.
Kwenye fainali ambayo tunaitarajia baada ya kuwa ratiba imetoka, unawaahidi nini wana Dodoma?
Of course kama tulivyoanza mashindano, tumeanza mashindano na tempo ya juu, tutaenda na tempo ile, lakini na aina ya mchezo sasa hivi inabidi ibadilike kwa sababu kule unaenda kwenye final, inaweza ikawa knockout, inaweza isiwe ligi tena, kama kuna kujitafuta utajipata tena.
Kwa hiyo mimi niwaahidi kwamba moja ya malengo yetu makubwa ilikuwa ni kupata nafasi ya nane bora. Unajua mwaka jana sisi tulitolewa robo finali. Mwaka huu ina maana tumeshafika robo finali kwa sasa hivi. Kwa hiyo malengo yetu ni kupiga hatua moja zaidi, mbili zaidi. Kwa hiyo lazima tusiishie robo finali. Twende tukacheze ili tupate ile heshima sasa ya tagi ya Dodoma. Kwa hiyo tusapoti, twende pamoja, lakini tunaenda kupambana nao pia. Najua magrupu mengine wazuri, lakini sisi pia ni wazuri kwenye grupu letu, tumedai, tumekuwa tunaongoza. Kwa hata tunavyoenda kule kila mtu anakuangalia tofauti. Unajua ukiongoza kundi mtu anakuangalia tena kama umekuwa threat. Kwa hiyo tukienda kule najua haitakuwa rahisi. Kwa hiyo kila mtu atakuja ameuma meno. Of course na sisi tutaenda kucheza kibingwa ili tupate huo ubingwa turudi nao ili iwe heshima kwa mkoa wetu.
Na mtazamaji, huyu alikuwa ni kocha kutoka Dodoma Jiji, na sasa tutakwenda kuzungumza na kocha kutoka JKT Tanzania ambaye amekuwa ni nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, na twende tukamsikilize ana yapi ya kuzungumzia kuhusiana na mechi hii. Coach, hongera na pole kwa mchezo.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Mechi ilikuwaje kwa upande wako kocha?
Mechi kwa upande wangu mechi ilikuwa ngumu maana sisi wote tulikuwa tusha qualify. Ila sasa mechi kwa sababu kila mtu anatakiwa ajisogeze kidogo. Dodoma Jiji wana pointi nyingi kidogo wametuzidi, lakini sasa tuko na pointi 21, tulikuwa tunataka tujihakikishie vizuri angalau tupate 24 tuwe sehemu nzuri kabisa. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, kiufundi mechi ilikuwa ngumu sana. Ndio.
Kipindi cha kwanza tumeona kama ulikuwa umezidiwa na katoka bila kupata chochote, lakini kipindi cha pili umerudi, umeweza kujipanga vizuri na kupata ushindi huu. Wapi uliona mapungufu kwenye timu ya pinzani?
Mwanzoni kweli walitukamata kipindi cha kwanza, tumekamata hapo katika midfield. Tuliporudi kipindi cha pili nikaangalia jinsi gani ya kuweza kucheza, nikawaelekeza na wachezaji wangu mle ndani. Nikawaambia kwenye chumba cha kubadilisha nguo, nikawaambia kwamba sasa hivi inabidi tupush timu mbele, maana attempt hata moja kipindi cha kwanza hatujafanya. Nikafanya mabadiliko kidogo, nikapumzisha midfield wangu Abdi yule, nikamuingiza Kaijage, angalau alikuwa anapush vizuri. Kidogo timu ikaweza kupush vizuri na kufanya ile mikimbio kidogo ikawa mizuri, ndio maana tukapata kuweza kupata ushindi.
Mechi ambayo ilichezwa hapa pia nakumbuka ilikuwa ni kati ya JKT na Fountain Gate, mlitoka 0-0. Nini ambacho kiliweza kufanyika mpaka leo hii umeweza kupata ushindi?
Maana mechi ile ya Fountain Gate ilikuwa mechi, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu. Tuliona mapungufu, tukaenda kwenye kiwanja cha mazoezi, tukayafanyia kazi kidogo, maana kipindi cha kwanza kwenye ile mechi ya Fountain Gate wale walikuwa wanafanya low block muda mrefu sana. Kwa hiyo tulivyorudi mazoezini tukafanya midfield waweze kupiga pasi kwa haraka na ile mikimbio mingi kwenye space ili tuweze kurekebisha. Leo kidogo at least imeonekana kwenye mechi ya Dodoma, mwana winga wetu wale walikuwa wanachukua mpira na dribble anaweza kwenda kidogo, at least leo imeonekana iko vizuri zaidi.
Sawa mwalimu, tayari michuano imekwisha kumalizika. Una neno gani la kusema kuhusiana na michuano hii?
Mimi kwanza nawashukuru sana TFF kwa ujumla, wamefanya kidogo ligi ya vijana kidogo sasa hivi imekuwa ligi nzuri sana. Maana vijana walikuwa wanacheza kwa muda mfupi sana, ligi inakuwa imekwisha. Mechi tatu ligi imekuwa imekwisha. Lakini sasa hivi wamepata muda mrefu, vijana wataonekana vizuri kwenye timu zingine, mtu anaweza kamuona, kaweza kupata fursa nyingine katika timu zingine.
Mtazamaji wa Njaro TV, hao walikuwa ni walimu wa timu zote mbili, yani Dodoma Jiji FC pamoja na JKT Tanzania, ambao umeweza kuwasikia wamezungumza mengi kuhusiana na jinsi ligi ilivyokuwa, lakini pia kwenye kundi lao namna gani ambavyo wameweza kufanya vizuri mpaka hapa walipofikia. Mi sina la ziada mpaka hapa nilipofika. Naitwa Magozi, lakini nakushauri tu endelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, YouTube, lakini pia bila kusahau TikTok kama Njaro TV.